Oya, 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 oya. Oya nianjeni, welcome to yet another amazing, fantastic episode of Memory Lane. Manze, hii ni ile show tunabonga juu ya memories, hata wewe tu evoke ka nostalgia, hata wewe feel vizuri juu ya ma memories zako zenye uliwahi have. Na leo kwa show, guest wangu ni ule msee. Bonge la artist, ye ni actor, ye ni runway model, ye ni commercial model, and the icing on the cake, kuongezea hapo juu, ye ni rapa moja deadly mbaya.
Ezo.
Career ina drop soon, very soon. Sawa sawa. Alafu manze amepiga mashow noma noma, mnamjua from Kina on Maisha Magic Kiss, Maria, Kelele FM, sijui nini, movie commercials hapa, weka weka weka. I'm telling you, why he's a man who wears many hats, and I'm talking about none other than Anthony Ashioya, aka Risasi, aka Bullet, aka Ashio.
Ashi oh. Mtu wangu.
Wewe. Welcome to the set, bro.
Manze nashukuru manze, it's a privilege kuwa hapa.
Kabisa mazee.
Ngoja ngoja kwanza, hiyo yote ilikuwa introduction yangu. Msee. Mams, I made it, man.
Mwanza ume make it bana.
Mm.
Pia kama unataka u make it, make it, alafu nitakuita kwa show.
We.
Bro, kwa show first things first manze.
Yeah.
Race ikianza si uliza hii swali. Guiding principle yako kwa hii life ni nini?
The best thing in life is life. Hiyo ndio kwa policy yangu, sawa? So, mu try to keep vitu natural and normal for myself manze. Ile self motive sawa. Self motivation manze.
Aha, ile kujichocha we mwenyewe.
Kujichocha manze jo.
You are your number one spectator.
Cheerleader wangu ni mimi mtu wangu manze.
So when you were born you found yourself a cheerleader.
Yeah. Mimi ni born cheerleader, mimi ni born leader.
Kabisa. Mwanzo unajua kwa life memories ndio building blocks za life. As in ni kama hii nyumba imejengwa na bricks.
True that.
Kama hii nyumba ingekuwa life, hizo bricks zingekuwa memories.
True.
So we ni memory gani inakuanga imekulipulia ile ya kabisa?
Memory fulani manze, mi wajua tuki grow up kwa hao kunakuwa na ile photo album unajua. Then there was this day tulikuwa tu kwa keja tunapitia album hivi na family, moms, makuzo nini, extended family hivi. Then tukapata photo fulani hapo. Hiyo photo ilikuwa mimi, madhangu na auntie yangu. Auntie yangu bro budangu.
Bro, budako ama sizi ya budako?
Shit man. Sizi ya budangu. So sizi ya budangu. Then hiyo photo nilikuwa mdogo, nilikuwa like 1 year old. So madhangu akaanza kupiga story kuhusu hiyo photo. Akaanza kusema there was a time nilikuwa msick, nikakuwa msick mbaya. So auntie yangu alikuwa amepigwa simu akuja nione. So bro alikuja kunionaga hivi. Akaona huyu mtu yuko fiti man. Na huyu mtu huyu hata kama anatuacha. So akaadvise madhangu aje tupige huyu mtu picha ya mwisho. Ha? Wala mbele ya God jo.
Wow.
Tupige mtu picha ya mwisho just in case akigo tubaki na ile photo yake. Sasa kwa hiyo picha na kwa mimi sasa katikati hapo auntie yangu na madhangu. So every time naonanga hiyo picha nakumbukanga like mimi nilikuwa na go like, and it's known to my aunties and my elder cousins, wanajuanga hiyo story like washani tell different versions of it unajua.
Wewe ulikuwa una go.
So mimi najuanga na live kudefy hiyo photo manze always man.
Wow. Manze unaangalia hiyo photo unasema manze, I will live till I'm old to defy.
In fact kwanza napendanga hiyo picha sana juu unajua each and every day ni step away from hiyo picha.
Gift kutoka.
True that man. Hiyo ni one inspirational moment siwezi sahau man.
Wow, hiyo ni deep manze. Manze deep, imetoka from the depths. Wow, alafu sasa vile umesema story ya album before social media ikam, umesema wageni walikuwa wakikam wanapewa album wapitie nini nini.
Photo album nini.
Hiyo ndio ilikuwa form of entertainment other than TV, na pia households mingi hazikuwa na TV, na TV ilikuwa either black and white na bado haijawashwa juu saa 10 haijafika.
True.
So saa hii time yenye tunaishi, Instagram ndo album ya wasee wengi.
True story.
Na wasee itabidi mwanze kuosha mapicha juu one day some mad scientist is going to wake up and delete the internet. Alafu utashindwa kuambia watu ati ulikuwa una exist. Haya, osheni picha, moments. So nadai tuchambue social media yako manze. Vile tu umetuambia hiyo picha ina represent nini kwa life yako. Nataka tushow hizo picha zako kwa hiyo social media manze, zina kurepresent ya nini sana sana kwa life unapata.
Yeah, no worries.
Na ya kwanza Ndio hii mazee, kwani ulikuwa rapper, ulikuwa una speed, ulikuwa unasema nini?
Ah, hapa ni Memorial Park. Tao. Hapa nilikuwa napiga spoken word. Eh.
Manze mpaka umewahi spoken word artist.
Ah, mimi nipiga spoken word artist manze.
Wa!
Eh, hapo ilikuwa inaitwa nini, ilikuwa inaitwa Poetry at the Park hiyo show.
Ah, mbona hujaipiga? Poetry.
Ilikuwa every Friday.
Ah, nimewahi attend poetry at the park kadhaa.
Ah, basi ndio hiyo de.
Ilikuwa unalipa 20 bob unaingia.
Eh, basi exactly 20 bob pale katitisha alafu ndio hiyo.
Kabisa. Na hii
Eh, hapo Nairobi Safari Club.
Black and Proud, Glow in the Darkness.
Nilikuwa napiga show ya there's a designer from Tanzania alikuwa anaitwa Makeke. Makeke International. So Makeke alikuwa amekaa kushowcase. Hizi ni outfits zake, unaona ziko a bit different hizo manini nini. Ni Tanzanian culture. So hapo Nairobi Safari Club tukipiga runway show.
So runway. Mbona uliacha kupiga runway?
Ah, sikuacha, ni vile tuseme nili outgrow unajua.
Mbona ulitake a break?
Tuseme nili outgrow kwa sababu unajua pia shows ziko, nilikuwa nimedo amongst the best shows zenye nilizafanya around East Africa, unajua Fafa, show ya Sarakare, vitu kama hizo. So ilifika mahali nime outgrow kwa sababu pia revenue zake hazikuwa sustaining, unajua.
Marupurupu haingeweza.
Haingeweza man, juu show moja unajua unalipwa per show. Shows nilikuwa nazipata but unajua ni annually kwa sababu iko na season. So ikuwa self sustain.
Kulikuwa na season yenye wewe unaingiza pake na fashion dead.
Ah, mbaya sana, from August tuende mpaka December zilikuwa shows zinakuja Kenya, Nairobi Fashion Week, Kenya World Fashion Week, zilikuwa mob, tulikuwa tunazipiga. So hiyo ndio ilikuwa season yake.
Noma. Na hii picha manze, after so much work we had put in, finally our project The Physical drops next week. On.
Hiyo ilifaa ikuwe the official cover art ya Da Physical. Da Physical manze tumepiga na mamori wangu. Pia yeye kwa Da Physical unajua Popo, naona hapa Popo, Sanya, Kakoi manze.
Kakoi.
Alafu one funny thing about hii photo kwa naweza kumbuka. Tulikuwa tumeenda studio kufanya photoshoot ya web series yetu hapo.
Yeah, sure.
Alafu tukaingia tu tukarealize kwa studio tuko ndume tupu.
Kuna
Then kuna mdemu, tukapata huyu mdemu alikuwa amemaliza shoot yake actually.
alikuwa na chali yake, I think.
Alikuwa yeah, but alikuwa na chali yake. Tukamwambia sisi tunataka kupiga shoot na wewe tukuje turembeshe picha. Angeweza kataa, alikuwa anajua ndio na vijana wanajijua chali yake, lakini alikuwa amekaa hapo kando sana atupiga macho unajua tusichokoze.
Ah, msishike, msiguze mali yangu. Ah, hiyo memory true.
Nakumbuka hiyo.
Hiyo show ilikuwa
Hapo ni Buat.
tulienda kwa Buat manze. Ndio maana hiyo picha imeng'ara. Buat sijui kama bado anapiga nini.
Bado anapiga.
Na issue hii ni nini? Hii picha hapo umekaa kwa couch, background ya hii ni yellow ama ni white?
Hii picha ni interesting. Yeah, ni yellow. Hiyo ilikuwa set ya KCB weka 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 weka. So unaona kwa hiyo photo ni mimi na my fellow castmate na Suki makeup artist. So unajua Suki superstar international boy Suki na kutambua manzinda alifanya makeup hii siku.
Suki Super, Suki International. Big up yourself, Suki.
So hapo ilikuwa kwa set ndio tukishoot hiyo KCB weka weka advert. Hiyo ni one of my best adverts so far by the way.
Sawa.
Because yeah.
Hiyo advert ukiingia pale KCB, kama wale watu wenye wako na pesa na wanaendanga kwa bank. Ukiangalia hizo screen utaona hizo advert zikirun hapo hivi, advert moja hatari sana.
Yeah.
Deadly design ya noma.
True that.
Hebu hapo umepiga ki Vietnam, ulikuwa Vietnam ni? Yeah?
Unshi.
Wuhan. Ulikuwa Wuhan.
Hapa ni Ngong kwa tumeenda kushoot show fulani inaitwa Ka Local on this particular day.
Kaloko.
So hapo hivyo kwa sababu sikuwa on set this particular time, then na my fellow cast kwambia si kama tukula ni mapicha hapa kando kwa sababu ku keep tu time going and all.
Ikashika de.
Ikashika proper.
Lakini bro, nikiangalia hapa hii social media yako, we ni mse luku tu noma. Luku ina represent nini for you?
Mi wacha niseme mitu luku ni kitu mi nimelearn kaa nimeembrace tangu tu utotoni juu I guess madhangu tu alikuwa anapenda tukae fiti, una get, hatukae shida shida manzee.
Msikae shida shida.
Mimi hata nakumbuka vizuri sana manzee. Madhangu aliniambia unataka nini, nikamwambia nataka full kit ya jezi ya basketball nikiwa mdogo. Tulienda kuitafuta mpaka tukaipata.
We, ulikuwa LeBron kutoka mtoto.
Juu alisema unasema cheki, tunacheki hata njumu jo.
Naona majodoni ni nini?
Jodoni ni nini So mi luku ni kitu nimependa kuembrace kwa sababu na pia najua ina represent who I am.
Hatari. Noma kabisa.
Ajabu.
Hapa naona umepiga walk hapo katikati ya ma vegetables. Rada hii picha ni gani?
Hapo ni Kibera, tulikuwa tunafanya runway show kwa soko. Yes, unaona hapo kando kuna makabeji, nyanya, tomato, madha wanauza hapo hivyo. Hii ni Yema Designs, Yema Kalif.
Aye makali.
So Yema Kalif alikuwa ame come back home, hapo ni Kibera tulikuwa tunampigia show. Na hapo kuna duffel bag.
I'm securing the bag.
Design ya noma.
Design ya noma each and every day, man.
Wewe ndio ule msee. Like so we fashion ni kitu ina play a very huge part of your life.
True story, yeah. Ever since way, way back manze tangu.
From way back, way, way back then. Ah, kwa social media yako maybe tuchambue ya mwisho.
Natuchambue hii.
Hii ya mwisho, Monday Blues has never looked this fresh.
True story, yeah. Unaona hii picha ni fresher than most, eh.
Fresher than most, better than most.
Yeah. Hapo sasa niko nimeenda Hell's Gate.
Masafari safari nini nini.
Masafari safari, nilikuwa nimeenda na my fellow associates ni nini na mabeshte. Kwa tumeenda kufanya photoshoot pale Hell's Gate ya merchandise yetu Rebel Soul.
This episode is proudly brought to you by Rebel Soul.
Yep.
Nguo noma sana. Check them out.
Yep.
Piga order.
Make an order, man. And look fresh in the streets. Eh. So hapo ni Hell's Gate wa pale kwa caves tukifanya photoshoot. You know, we are born artists, tunatry to create each and every day. So tulikuwa tuna create content and products for them people.
Awesome manze. Unaona like watu wanawajali, wasanii hapo nje wanawajali bana. Unapata? So hapa hivi ukiangalia wewe ndio msanii peke yake mwenye nimeita na uka come true, yani uka come true to your word ati nitaleta mapicha. So nilikuwa nataka kusema ka come through. So hiyo true to ni so uka come through na mapicha sawa? Za TBT.
Yeah, so unajua lazima tu mimi ni stand out, man.
Wa na ni jani hatari hapo kwanza naona umepiga jeans yako safi kwa ya brown hapa. Hapa mlikuwa wapi?
Unacheki sasa.
Yeah.
Mimi nakwambianga luku sijaanza saa hii. Unacheki hii picha manze. Hiyo luku ni bad. Juu ni huko ni ma 90s, ma mid 90s nakumbuka.
What?
Tumekuja hapa Uhuru Park, holiday ni nini, I guess kwa tumeperform fiti. Tumetoka kuendesha mafarasi, maboats. So hapo ni mapicha nini nini.
So pia uliendeshanga uto tubot twa Uhuru Park.
Ah, big time mbaya sana na si mara moja.
Ah.
Na si mara moja.
So hii picha ina represent success kwako.
Ah, hii picha mi like no, mi nikiangaliaga mi na appreciate mzae wangu na get. Juu budangu alikuwa anasemaga like jo angekosa kutupeleka tu trips hapo hivyo holidays unajua.
Feel poa.
Tu feel poa Nairobi National Park pale ni nini nini pale. Alikuwa anacheza cheza na holiday mnasikia fiti unajua. Kwa sababu na get ku understand like alikuwa anajali about our social life pia.
Kabisa. Alikuwa anataka mkuwe watu wa true. Na hiyo manzi umewakumba.
Nimewakumba. So hii picha nilikam on purpose manze. Jo, ama mademu wawili Maya and Nelly. Mliendaga wapi lakini eh?
Maya Nelly Ashio anawatafuta.
Maya and Nelly manze, mkiona manze. Yeah.
Aje ko.
Maya tulimit meet hapa alafu Nelly like but check hii picha ni 2010. Yeah. Hii day nilikuwa natembea tu shughuli zangu, nimepelekwa na auntie yangu Simo hapo YMCA pale karibu UN.
Ah,
Then hao madem walidai picha, mimi sijui kwa nini.
Ama hiyo time ulikuwa unakaa look dead.
Ah, wewe ni look vile ni baya.
Ka trench coat hapo hapo umepiga ile kofia ya gwambo huko ndani kwa.
Unakumbuka ile ngoma emoji? Si ndio ile nilikuwa nimeitoa hapo? Oh, ni ile ya Kendila. Go let him go, go. Ndio hii sasa inspire.
Afu na tunati hapa kando.
Ndio hii inspire sasa nilisema mimi sikuwa na nati, lakini sinaona nilihack.
Walidhani wewe ni msanii.
Ah, mbona kwa?
Mpaka hata tu stud tu wako hapo nini nini.
Ah, mimi sianza usanii jana.
Hivyo si ati hao madem ni mabeshte zako.
Zi, nile tu hiyo siku wakasema tu kwanza piga picha na mimi. Eh, na from then tukakuwa mabesha na ndivyo hivyo man.
Sawa ulianza usanii. Hii ni ya mwisho.
Ni ya mwisho.
Tubonge juu ya hii. Lakini bro we picha zako tuko niko na tuna madem peke yake. Naelewa lazima uwapende.
Lazima niwapende manze, utapendwa na nani?
Sawa nani? Bro kula ndizi bana, umebonga bana. Mpaka unahitaji ndugu wewe.
Eh, acha nichague ya katikati unajua. Itachoma unajua sana. Umesema unajua nutritional value ya ndizi kwa mwili inakuwa nini?
Nini?
Mimi nasikianga libido sijui.
Madaktari, nutritionist, tell us.
Tuambieni.
Ndio tuone kama watu watakula ndizi. Meanwhile, kula mandazi.
Eh, mtaikula ba. Cheki. Sorry kuuliza swali. Maboy kula ndizi aje? Nilisikia fai ku. So itabidi nimeke hivi tukisongaga hawa.
Awe kula vile unataka, usikubali pia pressure pia.
So hii photo hapa ni Radio Safari Club. Kwa tumeenda kuona game za baki hapo kidogo. This day. So hii picha ni picha moja emotional bad man kwa sababu udem anaitwa Dosi, udem nimemshikilia. Tulimeet hiyo day.
Dosi.
Eh, Dosi, hii place eh. Tulikuwa ma good friends manze, tuli link up more and more after that, after this day. But the sad thing about ni alipass.
Ah.
Yeah, like 2 years later after kummeet.
Rada.
I don't know what happened, but alipass and it is what it is, man. So ni mtu nilikuwa nilimjua hii day. Na that's why we took this photo.
Manze unaona like the fact that mlitake photo Memory ya udem ina live on kwa sababu unabonga juu yake.
Iko. Juu this is the only photo kwanza hata John alikuwa naye. Alafu now this other end unacheki huyu anaangalia kando amevaa blue. The polo nini blue. Huyu bon kuzo yangu anaitwa Ken. So Ken alikuwa ametoka Ocha, alikuwa new Nairobi.
So ulikuwa unampigisha malapa.
So nampigisha malap. So hii nilikuwa nimeenda kuona game ya Bake, nikasema ah, tuende na wewe, ndio tulikuwa naye hapo. Sasa tulikuwa tumeenda wawili hivyo mimi na yeye. But the sad thing ni pia alipass like 2 years ago.
Ah, ndo ule kuzo wako mwenye alisetiwa rais.
Wewe ndio ule kuzo yangu mwenye alisetiwa rais umo.
Aya ya, pole manze.
Manze, huo ulikuwa my favorite cousin anaitwa Ken, man. Rest in peace K. Alafu sasa mimi nikiangalia hii photo, man, wange inaniongelesha sana man. Juu among star watu wawili nilikuwa najua, mimi ndo bado naishi saa hizi, una get.
Wewe ndo huko.
Mimi ndo msee bado God amenipatia breath, amenipatia yani opportunity ya ku make myself better.
Unajua hata watu wengine kwa hii photo, haujui, huwezi jua, unaona?
Sijui, siwezi jua hata they don't matter to me. Mi ase tu wawili, man. Huyu dem anaitwa Dosi, nilikuwa nimemjua that day, alafu kuzo yangu Ken, man. Both of them wayuko alive.
Kabisa kibudo, unaona ni poa manze, big up, wewe ni strong sana bro.
True story, man.
Ni poa ulileta hizi picha na manze, pigeni picha, osheni picha. Ndio maana ndio utakumbuka watu na utakuwa na memories amazing amazing. Sawa. Na hii picha hapa bro, umepiga ya kuuana nini?
Warrior. Nacheki manze, mi waua. Mi waua, si literally. So hii picha ni 2012. Hii ni picha like nitasema amongst one of my greatest pia, cause hii time nilicrowniwa Mr. Zetech.
Budo umekuwa Mr. Zetech.
Maana yeah, 2012.
Mwaka gani? Bwe.
Ndio hii saa hiyo siku.
Wewe ndio sasa ulikuwa kusema.
Mimi sana nilikuwa kusema, so unaona hapo.
You are the keys to the city.
Ah, mzee, hey, wewe unasema mi life was good, man.
Life was good.
Hii mwaka ai nilitesa ukiteseka. So ilikuwa 2010 hapa ni Carnival tulikuwa tunafanya event, MCs walikuwa Shafi na Eric Omondi. So nika crowniwa Mr. Zetech.
Big up bro.
So hiyo inanikumbushanga like it's all possible. Unajua it was the first time niliget kukuwa na title fulani bila kujua, hujahonga msee, hujalipa nini.
Like ilikuja.
Si ati wakati tunafanyaga hivyo wika art. As in ilikuja itself. Yaani ilionyeshaje it's all about hard work, man, eventually, kwa sababu hakuna msee nilienda kuambia nini nifanye hivi nicheze, kwa sababu hata sikuwa najua anyone. Then jina langu limentioniwa na nikakuwa that's it, man.
Ah, ukasema I made it.
So hii picha ni motivate kwa sababu hata hizi ma commercial zenye si tu bag, hizi roles zenye si tu bag. Tu bag kwa sababu ya bidii yetu, unajua sisi ndio.
Like tume work for it manze.
Like unaenda una work for it, unaenda una rise up, unaenda kwa hiyo audition, unaenda shortlist na shortlist, unakutana na wanoma zaidi yao, eventually unachukua job. So inakuonyeshanga like unaweza kuwa wewe ni conqueror, unaona hapo hivyo huyu ni warrior.
Unaweza kuwa conqueror. Uliconquer ile. Au kuanza leo. Na hii journey ilianza kitambo.
Ah, hii kitu sijaanza leo. Hii jana ilianza kitambo manze, na mimi nashukuru manze.
Na inaenda mbali.
Waja for information manze, hao ndio wase tulianza nao journey pamoja manze.
Sawa.
Way back then jo, way back.
Nimepiga audition town.
Wanajua.
We. Na tukimada, msee, parting shot yako ni nini kwa Imbogi? Ile kitu yenye ungeletea umati ya watu hapa wenye wana represent every part of this country.
Aha.
Unaweza taka kuwa show nini?
Mimi naweza taka kuambia tu kila msee manze, just focus on yourself, man. Focus on you. Cause unajua ukifocus on yourself ndio utaweza kuachieve vitu unatakanga ama vitu umedream of. Unajua hakuna mtu atai kufanyia kitu, hakuna mtu atai run something for you. Kwa sababu it's only you who can better yourself.
It's up to you, bro.
So ni wewe tu manze, tia bidii kivyako na ufocus on you. Yep.
I've been your host Nyakundi Isaboke, and I have nothing more to say. Peace out.